For the public consumption. Gentleman is here.
Maofisa wa usalama Afrika Kusini siku ya jana Jumanne wamethibitisha kukamatwa kwa watu sita wanaodaiwa kuhusika kwenye mauaji ya Kiernan Forbes ama rapper AKA. Rapa huyo aliyekuwa na umri wa miaka 35 aliuawa kwa kupigwa na risasi Februari 10 mwaka 2023 alipokuwa akitoka nje ya mgahawa na marafiki zake huko Durban, South Africa, na alipaswa kutumbuiza masaa kadhaa baadaye kwenye club iliyokuwa karibu. Kamishna wa jeshi la polisi Nhlanhla Mkhwanazi aliongea na waandishi wa habari kuwa aliyechora tukio, washambuliaji wawili waliokuwa na silaha za moto, watu wawili waliokuwa wakimfuatilia AKA kabla ya shambulizi kufanyika, mtu aliyehusika kumpiga risasi na dereva wa gari, wote wamekamatwa. Kwenye watu hao waliokamatwa, imeelezwa wengine wamewahi kuhusishwa na kesi za mauaji, huku wawili wamekamatwa toka kwenye taifa jirani la Eswatini kwa kushirikiana na kikosi cha Interpol pamoja na serikali ya taifa hilo. Kikosi cha usalama waliweza kuwakamata watu hao waliokuwa wamekimbilia kwenye taifa hilo la Eswatini. Mkhwanazi hakutaka kueleza ni nini kitakachofuatia, lakini tu kwenye uchunguzi wao wamebaini ya kuwa rapper AKA alikuwa akifuatiliwa tangu airport alipotua Durban mpaka kwenye mgahawa aliyokuwa baadaye. South Africa ni miongoni mwa mataifa tishio ulimwenguni kwa mauaji wakiwemo watu maarufu, na kwa tukio hili ikifuatia baada ya lile la mwaka 2007 ambapo mwimbaji wa reggae Lucky Dube aliyeuawa kwa kupigwa na risasi mara tatu katika tukio la unyang'anyi wa gari lake la kifahari. Hiyo ni SnS Management.
So who was the main target? From our investigation, it became clear that Mr. Forbes was the main target. He's the one that was followed from the airport. He's the one who was followed at the hotel. He's the one that was spotted inside the restaurant. And the plan was not to shoot him the manner they did. They were going to shoot him in the vehicle. But because he stood longer outside greeting his friend, and those hitmen did not want to wait. That's why they came for him. So the second victim, it was by coincidence that he was shot. As I'm sure you'll realize, the second shooter was at quite a distance away from him when he got shot. So we do believe that the plan was for Mr. Forbes.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.